Tunarudi kwenye ligi, kwa hiyo tunarudi na nguvu zetu zote. Kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya kwenda tena sisi kule. Kwa hiyo tunatoka kule tunarudi huku. Kwa hiyo tunakuja kuendelea na mashindano.
Ya, asante kwa time yako.
Mimi ninachosema ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, sina cha kusema zaidi ya kuipongeza klabu yangu kwa uwezo walioonyesha leo.
Okay, sawa. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambaye ameweza kutoa maoni yake kuhusu mechi ambayo ameweza kufanyika siku ya leo.
Simba ni ile ile, isipokuwa home advantage ndio inafanya timu iwe bora. Kaizer Chiefs alikuwa nyumbani kwake alionekana bora, Simba tupo nyumbani tumekuwa bora zaidi, isipokuwa bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo mimi ukiniambia labda Simba ya Kaizer Chiefs, hapana. Mistake iliyotokea kule South Africa imetufanya tukafungwa goli 4. Kocha ameona mapungufu leo, amejitahidi, ameziba kila kona, ndio maana Kaizer Chiefs hajapata goli na Simba imescore goli 3, sio goli ndogo, isipokuwa kwamba mlima wa magoli tuliofungwa South Africa umetufanya tushindwe kuumaliza, lakini naamini kwamba Simba imefanya vizuri, Simba imepambana. Sitokubali popote pale nikimwona mwana Simba leo hii, kesho na kesho kutwa akilaumu Simba kwa matokeo haya, atakuwa sio mwana Simba na atakuwa sio mwana mchezo, kwa sababu kwamba kikosi chetu kimepambana kwa jasho na damu, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba mashabiki tupate furaha, Simba isonge mbele, lakini bahati haikuwa yetu, kwamba ukimwona mwana Simba au mwana michezo anaibeza Simba kwa mpira huu leo, atakuwa sio mwana michezo.
Na ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Mimi napenda kusema kwamba Simba imepambana, atakaibisha kwa utashi wake, kwa roho yake mbaya.
Sio Mtanzania. Inabidi tumuangalie ndui kwanza.
Ujue kuna mwingine anabisha kwa roho mbaya alionayo.
Atakayesema hii mechi tumecheza vibaya.
Kwa hiyo kutuchukia sisi haimaanishi kwamba Mungu sisi ataturudisha nyuma. Wewe unapotuchukia sisi, amini Mungu ndiye anatoa riziki. Pambana kama viongozi wao wanajinasibu kwamba eti sisi mwaka huu tunachukua ubingwa na tukikosa tuulizeni sisi. Dakika za mwisho ubingwa wanaukosa na wanakuwa wapambe wa Kaizer Chiefs. Mimi naona wale ni kikundi cha wauni tu, kwamba na mashabiki wao nao wana akili za kindezi. Kiongozi anawaahidi mwaka huu mkikosa ubingwa niulizeni mimi. Dakika za mwisho Simba ninakuwa bingwa. Yeye leo anavaa kijola cha Kaizer Chiefs. Kiongozi huyo anawashangilia Kaizer Chiefs na mashabiki wenzake na mashabiki wake wanamshangilia kwamba si hatufuatani nao wala tubishane nao. Sisi tunacheza mpira, tulikuwa na lengo la kuchukua kombe, bahati haikuwa yetu. Tunachukua kombe la ligi, tunachukua FA. Mwakani katika kombe la klabu bingwa tulipoishia mwaka huu tunaendeleza.
Kuna muda kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanapiga makelele Kagere Kagere, unahisi angeingia kungekuwa na tofauti kidogo?
Napenda nirudie pale pale, ukimwona mwana Simba yote analaumu Simba kwa mchezo wa leo, anamlaumu mchezaji yote kwa mchezo wa leo, atakuwa sio mwana michezo. Plani za mwalimu zilifeli. Plani za mwalimu zilifeli baada ya yale majeruhi mawili, lakini walioingia wakaonyesha kwamba wao wana thamani gani, ndio maana wako Simba, kwamba ndio maana alipoingia Erasto Nyoni na Kennedy Wilson hatukuona pengo la mchezaji yote aliyeumia, kwamba ukiona mchezaji yote yuko Simba jua ni bora, ndio maana yuko Simba. Kwa hiyo unapomwona labda Mugalu anakosea, huwezi kumsema sio bora, kwamba anapokosea Mugalu kwa sehemu ya mchezo, Mugalu ndo aliyefanya Simba leo inafika hapa, aliwafunga AS Vita kule kwao. Leo utapomlaumu Mugalu utakuwa sio mwana michezo, utakuwa kwa utashi wako.
Mwakani tunatarajia kuiona tena Simba klabu bingwa. Unatamani yafanyike maboresho yote na sehemu gani ifanyiwe maboresho?
Kwa mwenendo huu mimi naamini kabisa tegemea kuona Simba, kwa sababu sisi tunaelekea kufika mbali, kwa sababu huu mwenendo unauona kwamba Simba hii haiwezi kuona inabomolewa yote. Simba hii itaboreshwa tu, na inapoboreshwa tegemea kuona mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani, ndio maana nikasema tulipoishia leo tunaendeleza mwakani, tulipoishia leo tunaendeleza mwakani.
Ni Mungu tu mwenyewe. Yaani mpira tunaocheza ni Mungu tu mwenyewe. Mchezo.